Hapana, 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 siwezi nikakaa na hicho kinyago kwa masaa 3 yajayo.
Unasemaje?
Unataka kuharibia siku abiria wote walio kwenye ndege?
Hapana, nilikuwa najaribu ku...
Mhudumu wa ndege, kihamishie hiki kinyago kwenye siti nyingine.
Hiki sio kinyago, huyu ni mtoto wangu, anaitwa Sofia.
Uko sawa kabisa, hicho sio kinyago tu, bali ni mashine ya kupiga kelele itakayosababisha mimi nishindwe kulala kwenye hii ndege.
Hakuna haja ya kupayuka, na uhakika tutapata suluhisho tukipunguza jazba.
Samahani, sikumbuki kama nimeomba ushauri wako we kibibi. Kwendra.
Mhudumu wa ndege anafika.
Habari, kuna shida gani? Hiki kibwengo kinaleta shida. Ukiachana tu na kupiga kelele, kinatoa harufu mbaya, kinanuka. Sitaki kukaa siti moja na hiki kibwengo.
Naomba uache kumuita mtoto wangu kibwengo, sawa?
Nitatumia maneno yote yale ninayotaka kukielezea hicho kishetani. Madam, sheria hazikatazi kuingia na watoto kwenye ndege. Inabidi ziwekwe sheria. Kesho asubuhi nina mkutano muhimu sana. Natakiwa nipate usingizi wa kutosha, nisipigiwe kelele. Madam, ndege imejaa, inabidi tu ukubali kukaa na huyu kaka.
Dada akachukua mkoba wake kwa mkono wake la kulia akaudondosha katikati ya ndege.
Nitasimama hapa siku nzima hadi pale mtakaponibadilishia siti.
Dada, usifanye hivyo, unatakiwa kuwahi LA leo.
Ungekuwa unataka kuwahi, ungekiacha hicho kisokorokwinyo nyumbani na mama yake.
Mke wangu ame...
Sitaki kusikia chochote kuhusu mke wako. Ninachotaka ni kusafiri bila makelele. Naombea sana nisipate kipindupindu kutoka kwa hicho kitoto chako kichafu kinachonuka. Pambana kunibadilishia siti au nitahakikisha unafukuzwa kazi.
Dada, kaa kwenye kiti changu, mimi nitakaa na huyo baba mwenye mtoto.
Bibi, una uhakika? Kumbuka umekaa kwenye siti ya VIP yenye nafasi kubwa ya kuweka miguu.
Haina shida mjukuu wangu, napenda sana watoto.
Bahati yako, bila huyu bibi kujitokeza pangechimbika hapa.
Dada mwenye roho mbaya anakaa kwenye siti kwa furaha. Baba Sofia anakaa siti moja na bibi. Asante sana. Usijali mjukuu wangu.
Nyamazisha hicho kibwengo, wengine tunataka kulala.
Mtoto anaendelea kulia.
Inaonekana haujui jinsi ya kukinyamazisha. Hilo alinishangazi. Kila mtu duniani anajua wanaume hamjui kabisa kulea watoto.
Dada, nakuheshimu sana. Acha kumuita mwanangu kibwengo.
Siwezi kumsikiza mtu kama wewe.
Mtu kama mimi?
Wewe ni boya. Wanaume maboya ndo wanaachiwaga vitoto vidogo. Naamini ulipata mwanamke akakuacha alipopata mwanaume anayemridhisha kuliko wewe, si ndio?
Kwa nini usimwache kaka wa watu? Hajakukosea kitu chochote.
Amenikosea sana, ametukosesha amani abiria wote wa ndege nzima, kwa sababu ni mbinafsi au hana hela ya kumlipa beki tatu.
Ndio kwanza unamuona leo huyu kaka. Hautakiwi kuwajaji watu bila kuwajua kiundani.
Halo! Kwa taarifa yako, mimi ni mtaalamu wa kugundua wanaume wasio na mbele wala nyuma. Upo nyonyo?
Shh, nyamaza mwanangu.
Umeliona, alijui jinsi ya kubembeleza mtoto.
Nipe nikusaidie.
Sidhani kama utaweza kukinyamazisha hicho kibwengo.
Basi basi, mjukuu wangu, lala lala. Umewezaje kumlaza? Nimelea watoto kwa muda mrefu.
Nilisema ili mwanaume alijui chochote kuhusu watoto. Limekuja na mtoto kutukomoa wengine.
Sikia dada, nimekuvu.
Usiongee. Hakikisha kibwengo chako kimetulia, la sivyo utakiona cha mtema kuni.
Usimsikilize kabisa huyo mwenda wazimu. Wewe ni baba bora sana kwa mwanao Sofia. Akili yangu inaniambia huenda huyu mwanamke yuko sawa. Unamaanisha nini? Hata sijui nafanya nini. Napambana kutoka siku mke.
Nini kilitokea? Nielezee kilichotokea kama hautojali.
Kilichotokea ni siku chache baada ya Sofia kuzaliwa, mke wangu alienda kuitembelea familia yake. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuwa mbali na mwanaye. Kwa mara ya kwanza aliniacha peke yangu na mtoto. Nilimuaga kishingo upande. Siku mbili baadaye alikuwa anaendesha gari akiwa na wazazi wake kuelekea supermarket. Gari yao iligongwa na treni. Wife na wazazi wake wote wakafariki. Kutoka siku hiyo maisha yangu yakageuzwa kichwa chini miguu juu. Ilibidi niache kazi. Nilipambana sana kuhakikisha Sofia ana furaha na pia ana afya njema. Niliapa kumlea Sofia katika njia ambayo itamfurahisha mamake popote alipo. Mara nyingi naona kama kila ninachokifanya nakosea. Kinachosababisha sisi tusafiri kwenda LA leo ni kufanya interview ya kazi. Nikiipata hii kazi, nitaruhusiwa kuifanya nikiwa nyumbani na mwanangu. Hii kazi itabadilisha maisha yetu.
Amini usiamini, unafanya kazi nzuri sana ya kukalea koka Sofia. Najua kwa sababu mimi pia nililelewa na single father. Wazazi wote wanababaika mwanzoni. Wewe unafanya kitu cha maana zaidi ambacho ni kumpenda huyo binti yako. Unajua mimi ni mmiliki wa daycare. Shule zetu ziko kila jiji. Najua baba bora yukoje. Wewe ni baba bora. Chukua hii. Hatuishii tu kufundisha watoto, tunatoa mafunzo kwa wazazi wapya. Utajifunza vitu vingi sana.
Tafadhali jiunge na madarasa yetu. Gharama ni juu yangu.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Bibi, nashukuru tena kwa kila ambacho umenifanyia kwenye ndege.
Usijali, nimefurahi sana kufahamiana na wewe. Namwomba Mungu tusikutane kwenye ndege wakati wa kurudi. Kulikuwa na ulazima wa kusema hivyo? Kwa nini usimwache kijana wa watu aende kwa amani? Sikia we mwanamke, usinikasirikie kwa kuwa sahihi kuhusu huyu boya. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya watoto. Nafanya kazi kwenye moja ya daycare maarufu sana hapa nchini. Nina uwezo mkubwa sana wa kumgundua mzazi waki. Unafanya kazi na shirika la DM linalohusika na masuala ya watoto? Uko sahihi? Nina uhakika na ninachokiongea. Huyu jamaa hana sifa kabisa za kulea mtoto peke yake. Kinachokuchekesha ni nini? Binti, ushaharibu maisha yako. Mimi naitwa Ruth Wilson. Mimi ni mmiliki wa shirika la DM linalohusika na masuala ya watoto. Naamini umekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria semina yangu itakayofanyika kesho. Ndiyo. Niko hapa kwa ajili ya hiyo semina. Madam, nimefurahi sana kukutana na wewe ana kwa ana. Naitwa Brenda. Ondoa mkono wako. Ningekuwa wewe ningeenda kufuta vumbi vyeti vyangu. Nitakwenda kuhakikisha hakuna kampuni lolote hapa nchini itakalo kuajiri maisha yako yote. Usinifanyie hivyo. Mimi niko vizuri sana kwenye kazi yangu. Pia napenda sana watoto.
Unapenda watoto? Kama kweli unapenda sana watoto, mtoto wangu anaitwa nani?
Jina la mtoto wako silijui kwa sababu hujanitajia.
Nimekutajia mara kibao.
Anaitwa Shaniqua. Anaitwa Jane. Hapana. Anaitwa Sofia. Sisi tunakuomba tuende. Kila laheri katika kujilipia tiketi ya ndege wakati wa kurudi. Dereva wangu yuko nje, atakupeleka hadi hotelini kwako ili usichelewe kwenye interview. Kwaheri. Uwe na siku njema.
Dada yetu amini anachokiona. Bibi, asante sana.
Usijali.
Ukipanda basi la Kimbinyiko usimnyanyapae mama aliyeingia kwenye basi na katoto kachanga. Jeuri, roho mbaya imesababisha Brenda amefukuzwa kazi. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alianzisha mahusiano na dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitegwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Toa maoni yako hapo chini, sema nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nipite nayo kwa Kiswahili I mean, nitapita nayo bila kwikwi, bila iana, bila ndendele. Utaipata HAPA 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 FredFlix TZ. Namwombea aliyekuwashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa online daima. Pia simu yako iwe inadumu na chaji ili uendelee kutazama vitu mengi mazuri matamu masweet kupitia HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa FredFlix TZ. Asante, hakuna FredFlix TZ bila wewe. Wale wa oh, movie za huyu kaka huwa haziishi, oh, msijisumbue kumwambia alete part 2, huwa aleti na hata leta kamwe. Hii ni nini? Hii ni nini? Acheni nyunyunyu jamani, kila part 2 itakuja, amini kwamba cha msingi ni kuwa na subira mabosi zangu, na kama unajijua kabisa wewe hauna subira na una hasira za karibu, usiangalie shorts, sawa? Angalia movie ndefu ndefu. Mbona movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini?